Kuelekea katika mchezo huu, yapo mambo kadhaa tungependa kuwaambia hasa mashabiki wetu. Kikubwa ni ustaarabu pamoja na uungwana kwenye kuelekea mchezo wenyewe, kwenye mchezo wenyewe na baada ya mchezo wenyewe. Nipende kuwasisitiza hasa mashabiki wa Simba, kama ambavyo tunajinasibu kwamba sisi ni watu wakubwa na mkubwa hawezi kugombana na mtoto na mkubwa hawezi kufanya mambo ya kitoto. Kama ambavyo tunajinasibu ya kwamba sisi ni watu wastaarabu, basi siku ya mchezo husika tunao wajibu mkubwa wa kuonesha ustaarabu wa hali ya juu sana. Tunao wajibu mkubwa wa kudumisha amani kwa kiwango cha hali ya juu sana. Sisi mashabiki wa Simba tunapaswa kuwa mfano kwa mashabiki wote Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na dabi yetu ama mechi yetu hii imekuwa na hadhi kubwa sana, imekuwa na heshima kubwa sana. Basi tufanye tunaloweza kuhakikisha kwamba heshima hii haifutiki na ubora wa dabi yetu kwa maana nje ya uwanja vile vile haupotezi ubora wake. Hii leo Al Ahly na Zamalek wana struggle kweli kweli. Dabi yao ilikuwa namba 1 barani Afrika, lakini siku zinavyozidi kwenda inazidi kuporomoka thamani kwa sababu ya ukosefu wa mashabiki. Mimi ni waombe mashabiki wa Simba Sports Club na hata mashabiki wa wapinzani wetu tuzingatie zaidi misingi yetu ya uungwana, misingi yetu ya utu na misingi yetu ya kistaarabu katika mchezo husika. Na hapa tunapozungumzia ustaarabu, sio tu ustaarabu wa kuzuia kupigana, lakini hata ustaarabu wa kujizuia kumkera mwenzio. Utani upo, kuzodoana kupo, lakini kusizidi mipaka. Uhuru wa mtu unaisha unapoanza uhuru wa mwenzio. Kwa hiyo tujitahidi kuhakikisha kwamba tunashangilia, tunataniana kistaarabu ili isitokee mtu akasirika na kupelekea kuanza kuvaana maungoni na kusababisha vurugu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wa Yanga vile vile tuzingatie misingi yetu ya Kitanzania ambayo ni utu, ambayo ni ustaarabu pamoja na upendo. Twendeni tukashindane kiwanjani, mwenye timu bora ndiyo ambayo ataibuka na ushindi katika siku hiyo, na pasina shaka Simba Sports Club tunakwenda kutakata siku hiyo. Tofauti ya vurugu na ugomvi, lazima vurugu inahusisha kundi kubwa la watu wengi, ugomvi inahusisha watu wawili, watatu na vitu kama hivyo. Tulichoona kwenye clip that day ni ugomvi baina ya watu, na bahati mbaya zaidi ni kwamba watu wote ambao tumekimbilia kuiripoti hatujui reason behind ya wale watu wanagombea nini. Sio kila wanaogombana uwanjani wanagombania mpira. Kuna wengine wanaweza kuwa na mambo yao binafsi ambayo ndio wamekutana uwanjani, kwa hiyo ndio wanapelekeana moto hapo uwanjani. Kwa hiyo lazima na sisi kama waandishi tuwe very smart. Kwanza, as long as tunavyoiposti ndivyo tunavyo publish hiyo kitu. Cheche moto huwa unawaka cheche zinapokuwa nyingi. Kwa hiyo kila mmoja akiposti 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 una arise attention ya watu, unachochea watu kuona kwamba kumbe hili tukio limefanyika, wacha tukalipe kisasi. We have to be very smart and systematic kwenye kuripoti vitu vyetu. Lazima tuwe na uhakika wa jambo ambalo tunalisema ama tunalifanya. Vinginevyo unaweza ukajiona unakemea, maana nimeona watu wanakemea, unakemea una mamlaka gani? Watu wanakemea, lakini kumbe in other way una promote hicho kitu. Alafu sasa balaa lake ndio itakuja kushindwa mtu yote kuja kulihimili. Kwa hiyo the best way ni kuangalia namna gani ya kuripoti haya matukio. Achana hilo tukio, kuna tukio ambalo lilikuwa covered kabisa na Azam TV dakika ya 89 ya mchezo huo huo wa Simba na Ihefu. Amekaa shabiki wa Yanga, wa Simba, wa Yanga, wa Simba zaidi ya 6 kwenye mchezo huo mmoja. Wa Simba wanashangilia, wa Yanga wanaambia tulieni, muda bado, lakini hakuna ambaye ameripoti hilo tukio. Kila mmoja amekimbilia kuripoti ile tukio ambalo ni negative. Athari yake ni kwamba unachochea chuki. Lakini lipo tukio ambalo ni la negative, la positive ambalo lingeweza kuwa promoted kwa ajili ya kutengeneza huo umoja ambao tunaokusudia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club kwanza tunakemea Aina yoyote ya ugomvi na vurugu katika uwanja wa mpira bila kujali sababu zao. Kama mnatafutana huko, basi subiri baada ya mechi ikiisha, mwende mkafanye bala lako, sababu mkipigania uwanjani hakuna ambaye atajua kama sababu yenu ni mnadaiana au kuna mtu kachukua demu wa mtu. Kila mtu anajua kama mnagombania mpira, hasa mkiwa mmevaa jezi tofauti. Kwa hiyo Simba Sports Club kwanza tunalaani kile kitendo, si kitendo cha kufurahisha hata kidogo. Haijalishi nani amefanya kitu gani, ziko namna sahihi zaidi za kudili na mtu, hasa anapokuwa mmoja, ninyi mnapokuwa wengi. Lakini kama haitoshi, tunarudia tena kusisitiza ya kwamba lazima tuwe kwenye misingi ya kuheshimiana, na mnapoheshimiana ni rahisi kila mmoja kuishi kwenye mipaka yake. Simba usivuke mipaka yako na Yanga usivuke mipaka yako, ili kuwe na amani na mchezo uende vizuri. Kwa hiyo msimamo wetu sisi kama Simba Sports Club tunakemea, tunalaani na tusingependa kuona tukio kama lile linajirudia tena katika mechi zetu. Tanzania Bara utachezwa siku ya tarehe 5, siku ya Jumapili. Mechi itaanza majira ya saa 11 kamili jioni na mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni mechi kubwa sana kwa upande wetu Simba Sports Club. Ni mechi kubwa kwa upande wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuheshimisha mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ndiyo kilele cha mafanikio ya mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo inakwenda kuonesha ubora halisi wa mpira wa Tanzania. Ni mechi ambayo ushindi wake unaacha tabasamu la kudumu miongoni mwa mashabiki wa timu husika, na vile vile kupoteza kwake kunaacha majonzi yasiyofutika mioni mwa mashabiki wa timu husika. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tumeitolea macho kweli kweli. Ni mechi ambayo sisi Simba Sports Club tunaihitaji kweli kweli. Ni mechi ambayo tunakwenda kupambana kwa namna yeyote ile tuhakikisha kwamba tunaendeleza ubabe dhidi ya wapinzani wetu. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu msimu huu. Ukiangalia mwenendo wa ligi mpaka hivi sasa tumeshafanya vizuri kwa 100%. Sasa ili tujiridhishe na tuthibitishe kwamba msimu huu tumedhamiria kufanya mazuri, ni lazima tuhakikishe kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Ukitazama ligi ya msimu huu, tumeigawanya ligi katika kota 6 na kila kota inachukua mechi 5. Mechi 5 za kwanza, kwa maana mechi ya kwanza mpaka ya raundi ya 5 tumefanya vizuri, tumeshinda mechi zote, tumechukua alama 15. Na sasa tumeingia kwenye kota ya pili ambayo na yenyewe vile vile na mechi 5. Bahati mbaya ama nzuri ni kwamba katika kota ya pili hii ambayo tumeianza, tumeanza na mechi ngumu kweli kweli. Yaani ndani ya kota hii ya pili yenye mechi 5, ndani yake kuna mtu na mtu wake. Yaani mechi ya 6 ilikuwa na Ihefu, mechi inayokwenda ya 7 ni mtu wake na Ihefu. Kwa unaweza kuona ni kwa namna gani hii kota ya pili ina ugumu ndani yake. Lakini dhamira yetu Simba Sports Club ndani ya kota hii ya pili nayo tufanye vizuri vile vile, kwa maana ya kushinda mechi zote 5, tuchukue alama 15, tujumlishe na zile 15, tuwe na alama 30. Na msimu huu tumedhamiria makubwa kuhakikisha kwamba ubingwa wa ligi kuu tunaochukua mapema sana asubuhi kabla watu hawajaamka. Na ili uweze kuchukua huo ubingwa ni lazima umfunge mpinzani wako wa karibu. Tunamshukuru Ihefu ametusaidia hii kazi, Mwenyezi Mungu amweke sana, ametupunguzia spidi mtu. Hasa kazi iliyobaki ni sisi wenyewe Simba Sports Club kwenda kumfunga mpinzani wetu wa karibu, tutengeneze gepo. Azam tayari ameshajitoa kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Ukitazama gap la point ni pointi 8, hata afanyaje hawezi kutufikia tena Simba Sports Club. Kwa hiyo kilichobaki hivi sasa kwa Azam FC, anapigania tu kusalia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa msimu ujao.
Mwendo ameshaumaliza. Mpinzani ambaye tumebaki naye hapa ni Yanga, na ili na yeye tumkate ngebe mapema ni lazima tarehe 5 ya mwezi wa 11 tumalizane naye mapema, tutengeneze gap la alama 6. Baada hapo Simba tuanze kula mema ya nchi tukisubiri kukabidhiwa ubingwa wetu. Kwa hiyo mechi hii ya tarehe 5 ya mwezi wa 11 ni mechi ambayo Simba Sports Club tumedhamiria ubaya kweli kweli. Ni mechi ambayo Simba Sports Club tunaitaka kweli kweli. Kuanzia kwa mashabiki wanaitaka hasa hii mechi, wachezaji wanaitaka sana hii mechi, benchi la ufundi ndio usiseme, huku viongozi ndo hatulali. Yaani baada ya kumaliza kumnyoa Ihefu tu tukaanza mipango na maandalizi rasmi kuelekea katika mchezo huu, na dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba tuna